Na kijana wa kazi alikuwa anafanya kazi pale nyumbani kwetu Marangu la Songoro pamoja na dada wa kazi. Baada sisi kutoka Dar es Salaam tukakuta wana maugomvi fulani hivi kama mambo ya mahusiano ya kimapenzi. Baada ya kuona ugomvi unaendelea kuongezeka, tukabidi yule kijana tumsimamishe kazi. Tukampa nani mahitaji yake yote, tukampa nani zake zote, nini mafao yake yote. Jumamosi tarehe 22. Baada ya kuondoka tukafikiri ameondoka, lakini jana alfajiri tukasikia na pia makelele, kwa sababu alipitia darini kwa juu kashuka kwenye chumba chake. Aliposhuka kwenye chumba chake tukasikia anapiga makelele usiku. Tukafungua mlango tukakuta viganja vyake vyote vya mikono viwili havipo, na mtoto wake amekatwa shavu la kulia pamoja na kichwani. Tukaanza kufanya juhudi za kumleta hospitali. Baada kabla hajafika hospitali tumpeleka polisi, tukapata P3, tukamleta hospitali ya Faraja. Anapata matibabu sasa hivi na hali yake sio mbaya sana. Sasa hivi yuko theater anafanyiwa ushonaji. Na mtoto hali yake sasa hivi iko vizuri, ameshapelekwa wodini. Naomba serikali vitendo kama hivi vikemee, na wale fanya tukio kama hili, naomba serikali ipambane, kaudi na uvumba yapatikane na hatua za kisheria kali zichukuliwe dhidi yake.
Kwa majina naitwa Dr. Peter, daktari bingwa wa upasuaji hospitali ya Faraja. Kwa majira ya saa 12 asubuhi tumepokea wagonjwa wawili ambao ni majeruhi. Kwa maelezo ambayo tuliyopokea kutoka kwao, walishambuliwa na mtu ambaye bado hajafahamika, na ni mama na mtoto, na kwa bahati mbaya mama amepoteza mikono yote miwili, imekatwa katika level ya karibia na viganja kwenye viungo vya mkono, na mtoto amekatwa sehemu za usoni na kichwani, na mama amekatwa sehemu nyingine kama kichwani na kwenye mgongo. Tumeshawapatia huduma na wanaendelea vizuri. Taratibu nyingine za
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.